Katika Biblia hakuna andiko Yesu alibaki kanisani. Yesu alibaki katika hekalu. Kweli uongo? Ile ilikuwa ni hekalu aliyojenga Nabii Suleiman, ambaye Yesu alibaki ndani akawa anafundisha pale ndani. Wale wazee wakaulizana, huyu mtu mdogo ambaye tunamjua amezaliwa wapi, nani akamlea, imekuwaje amepata hii elimu wapi? Watu wakastaajabu. Kwa hivyo wakati huo Yesu alikuwa akitafutwa na Josefu na mamake, waliporudi wakamkuta ndani ya hekalu. Hii hekalu alijenga Nabii Suleiman. Hiyo hekalu mpaka leo iko Palestina, ni msikiti ambaye Waislamu mpaka leo wanaabudu ndani,
Na ni Waislamu tu ndio wanaruhusiwa kuingia ndani, hata Wahindi hawaingii, hawana ruhusa.
na ni Waislamu wanaruhusiwa kuingia ndani mpaka leo. Huyo msikiti unapatikana huko. Yesu aliingia na Muhammad alipokuja kabla ya kuondoka pia aliingia na akafanya ibada pale ndani
Huo msikiti uko nchi gani?
huko Palestina.
Palestina.
Ambaye ni msikiti wa Kiislamu, lakini mwanzilishi wake Nabii Suleiman, ambaye Yesu alikuja na akaingia ndani akafanya ibada kule ndani.
Dada, umesikia maswali haya?
Sasa alikuwa yuko katika kanisa, yuko msikitini.
Unasikia inaingia kidogo eh?
Kanisa wakati wa Yesu hakuna. Kanisa imekuja miaka 14 baada ya Yesu kwenda mbinguni na Mtume Paulo kutoka Rome, Italy. Na ndio unaona kanisa la kwanza kupatikana duniani ni Roman Catholic. Makanisa ingine yote imekuja baadaye, lakini baba na mama wa makanisa yote ni Roman Catholic. Kweli uongo? Kwa hivyo kanisa limekuja miaka 14 Yesu amepaa kwenda mbinguni, ndio Kristo unapatikana Mtume Paulo, na ushahidi uko ndani ya kitabu cha Biblia. Hebu nisomee Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25, alafu turudi pale kuhusu mwana, because hapo kwenye mwana ndio kuna matatizo. Hii ilikuwa ni imani yangu tangu zamani nikiwa Mkristo.
Ye mambo ya Matendo 15:24 inasema.
Naam.
Haya, 15 11
Naona Waislamu tunajua kusoma Biblia kuliko nyinyi.
15 11:25.
11:25.
Naam.
Naona Waislamu tunajua Biblia hata kuliko nyinyi.
11:25 mambo ni ya Matendo inasema 25 inasema hivi.
Inasemaje?
Sasa umeshangaa?
Lakini
Eh?
11:25.
Naam.
Vipi sasa?
Lakini
Matendo ya Mitume.
Yaani
niko nayo ama ni 15:21.
Ndio. Hapo hii ni 22 moja.
tunajua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana mwisho.
Ndio nilikuwa nasoma 21 ndio hiyo.
11.
Ah, sorry, sorry, I'm sorry. Wallahi mzee naye ndio hiyo.
Leo umeingia
Nini?
Mzee umeingia vibaya.
vibaya bila hodi.
Inakuja haraka haraka bwana.
Lakini tunaona kuna maneno katika Biblia
Haya.
Inasema hivi.
Aha.
ambayo nyinyi wachungaji hawasomei.
15 11.
Sisi tunajua.
Kisha akatoka akaenda Tarso
Aha.
Sasa kama jina la Yesu ndani ya Biblia
kumtafuta Sauli.
Huyo ni Paulo.
ipo, lakini
Aha.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona
Yesu amesema kwa wana wa Israeli,
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
mtu kuna nini mchungaji Yesu kwa
Paulo kabla ya kuitwa Paul alikuwa akiitwa Sauli. Baadaye ndo akabadilika jina akaitwa Paul.
sawa.
Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Jina la Yesu iko ndani ya Biblia na Uislamu.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Mchungaji hawezi kuambia kwa sababu anajua kabisa utaacha kuambia
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
kuambia.
na kuwafundisha watu wengi,
na wakafunza watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza
Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, huo uongo.
for the first time.
hapo Antiokia,
Unaona, kwa hivyo Wakristo wamepatikana duniani for the first time kuitwa hawa ni Wakristo Antiokia. Hiyo ni 14 years after Jesus kwenda juu mbinguni. Kwa hivyo Yesu akiondoka hapa duniani kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Ukristo au Wakristo au kanisa. Baada ya 14 years Yesu ameenda mbinguni, ndio Mtume Paulo anakuja na kanisa ya Roman Catholic ambayo imetokea Italy.
Italy.
Ndio ikaanzia hapo sasa.
Na swali, ukisema Yesu
Uliza.
Alafu Sasaka
Kristo ni makosa?
Naam.
huyu pia ameuliza maswali mengi, wacha
Acha ulizie mwisho.
Acha aulize moja, alafu
aulize. Kuna huyu pia amesimama
Aha.
na huyu pia ana swali.
sana na kuna huyu pia amesimama sana. Leta swali.
Sijasema Yesu Kristo ni makosa. Nimesema leo mtu kusema mimi ni Mkristo alafu aseme ni mfuasi wa Yesu, tunamshangaa because Yesu hana habari na jina Ukristo.
Kristo
Na katika Biblia hakuna mahali inasema Ukristo ni dini,
dini
Mbona akaitwa Yesu Kristo?
bali Kristo. Aha, mbona akaitwa Yesu Kristo?
Kristo.
Kwa nini? Samueli wa pili 2:10 maelezo yake.
Neno hili Masihi
Hii ni Bible inasema neno hili Masihi kwa lugha ya Waibrania maana yake ni mwenye kutiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili mfalme wa Ibrania anamuita Masihi, kuhani wa Ibrania anamuita Masihi, nabii wa Ibrania anamuita Masihi.
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu. Kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani
Kwa lugha ya Wagiriki, kwa hivyo Wagiriki wanaita nabii au mfalme mtu mteule.
ni Kristo,
Kwa mfano Mgiriki akija Kenya, umwambie Ruto ndio rais wetu wa Kenya, kwa lugha yake atakwambia huyu ni Kristo, maanake mmemteua kuwa ni kiongozi wenu, mtu aliyetiwa mafuta.
elected person,
Kwa hivyo Yesu alikuwa nabii, alikuwa ni kiongozi, Wagiriki wakamuita Kristo. Kwa hivyo Kristo is not a religion, is not a name, is a title.
title
Anipata vizuri? Naelewa vizuri eh?
kama Ndaleba.
Ya pili, kusema Mungu ako na mtoto ni makosa. Mungu hazai, kazi yake ni kuumba. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vyote katika system nne. Ya kwanza alimuumba Adam, hakuna mama, hakuna baba, akawa ni binadamu kawaida kama mimi na wewe. Kweli uongo?
Kweli.
Mtu wa pili akamuumba Hawa ambaye ni mke wake, akatoka katika nini?
Mpaka kushoto.
Akawa ni mwanamke na akawa anatembea ni binadamu. Watatu akamuumba Bwana Yesu kupitia kwa mama pasina mwanaume.
Baba
Kweli uongo?
ni muujiza ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo ndo matatizo.
Hapo sio shida. Yaani Mungu alijalia Mariamu ambaye ni mwanamke bikira azae mtoto bila nani?
Bila baba.
Wewe unaamini hiyo?
Naamini maana ni Mungu anaweza.
Ehe, kwa hivyo hiyo ni kazi ya Mungu. Wa nne ni mimi na wewe kutoka kwa baba na mama. Ni wangapi ambao wameoana wameishi miaka 20 hawajapata mtoto? Si ni wengi ambao wameoana wamekaa miaka 10, miaka 8 hawajapata watoto?
Yeah. Kweli.
Nani ambaye hajawapatia?
Mungu
Mungu
Kwa hivyo Mungu ndio peana nini?
mtoto
watoto
Asante. Wewe ukipata mtoto leo, akienda kuchukua ID, ataandikwa Joseph Mungu ama Joseph jina lako.
Joseph Gospel Mungu
Lakini aliyokupa ni nani? Kwa hivyo Mariamu akapewa nini?
mtoto Mungu.
Kwa hivyo mtoto ni wa nani? Wewe.
wa Mariamu. Ni wa Mungu bwana, ni wa Mariamu bwana.
Yes, kuna my brother
Haya, haya,
Ah, kweli
hapa ako na
karibu sana.
sana.
swali.
Unaona vile amechanganyikiwa?
Bwana.
Acha kwanza
Umemwona?
Asante.
hii
Bwana, karibu sana ndugu yangu.
Naam.
nakupatia usome hii lugha ya Kizungu hii, sasa lugha ya Kizungu ili kwamba uelewe kwanza.
Asante, hiyo ni zawadi. Naam.
Kama ukienda kusoma 19 kuanzia hapo, ni inaitwa chapter Mary ya Mariam, mother of Jesus, kila kitu nakupatia, hiyo ni zawadi yako usome.
Sura ya Mariam inaitwa. Nazungumzia habari ya Yesu vile alivyozaliwa.
Asante.
Alafu za ile utasilimu tu hivi, iko kanzu, iko kama hii tena ya Kiarabu na Kizungu, iko vitabu za kusoma na zawadi zingine mingi.
Na mimi nitakuchagulia jina kabisa, tutakuita Bilal.
Inshallah. Wacha nisome hii. Wacha nisome hii niingie pate elimu nijue which is which.
Ndio. Asante.
Sawa,
Mungu akuongoze kabisa.
Asante.
Karibu sana.
tumefurahi, lakini sikiliza, usiende hata dada, sikiliza
Haya. Habari yako kaka? Wanakuita nani? Kipchumba.
Angalia
Wewe ni kiongozi bwana.
Serikali bwana.
Yes mwenyewe.
serikali.
Karibu sana bwana.
Yes.
Asante.
Karibu jisikie nyumbani kabisa.
Toa hii simu.
Bwana.
Asante. Na mimi naitwa Isaac na mimi ni Muislamu. Naam, nasema.